Njema.
2 1 2, microphone test, microphone test.
1 2 ya nini?
Over over, unanipata bingwa? Halo, unazungumza na bingwa?
Bingwa nini tena, mbona hivyo?
Ah.
Wewe unatembea nao bingwa kila unapoenda. Unapigiwa.
Media zimeanza. Ah, Singida ukishinda bwana, ukishinda raha sana. Waandishi wa habari wanataka habari na mimi ninazo habari nyingi sana nitawapatia, lakini kwa sasa tunazungumza na Kishaitv na nasubiri kusikia maswali yenu.
Nyingi tu. Maswali yetu ni hivi. Kwanza hongera, halafu kingine mashabiki wenu milioni 10 na zaidi wamefurahi. Wewe umefanya research saa ngapi?
So mashabiki milioni 10 tu. Mashabiki ambao wanaisupport Singida Black Stars ni zaidi ya milioni 10. Ndio maana kuna sehemu utasikia nimesema milioni 10 zaidi, sehemu nyingine nitasema wanakaribia kama milioni 20 hivi na kitu.
Ulisema hiyo
Ni kwa sababu hatujui idadi maalum ya mashabiki wetu.
mpaka muda huu.
Lakini kwa takwimu ambazo si rasmi, tuna mashabiki zaidi ya milioni 10.
Unajuaje?
Unajua hapa ni watu wanaweza kuwa wanachanganya vitu. Sisi hapa naongelea mashabiki, siongelee wanachama. Kwa sababu wanachama
Mna wanachama Singida?
kuna namna ambavyo ukiwa na mfumo unaweza kutambua wanachama wako kwa kujua idadi yao, kwamba si wamejisajili, wakijisajili tunapata data zao.
Kwani Singida tayari hiyo?
Kwa Singida bado mfumo wa wanachama haujakamilika, lakini kwa namna mambo yanavyoenda lazima hawa mashabiki milioni 10 nao wazungumza kila siku, tuwatengenezee mfumo ili watu waone kweli. Mimi naamini na kwa tathmini ambayo tumeifanya tunajua tuna mashabiki milioni 10 kwa sababu gani? Sasa hivi Singida Black Stars ikiwa na mechi,
Ndio.
nchi nzima kwanza inajua Singida inacheza. Hilo la kwanza. Pili, Azam vifurushi watu wana update sana sasa hivi kununua. Kwa wale ambao wako mbali wanashindwa kuja uwanjani, wanalipia sana vingamuzi vyao. Tatu, story ni nyingi sana mtaani kuhusiana na Singida Black Stars.
Wanasemaje?
Kila kinachotokea, yani kila kinachohusu timu, tukio lolote la timu, hata tetesi tu inakuwa ni mjadala mkubwa kwenye vyombo vya habari, mjadala mkubwa kwenye mitaa mbalimbali. Lakini ukiachana na hivyo, Chama na mashabiki wangapi?
Wengi wanamkubali.
Aucho, Kibabage, Master Gamondi.
Wengi. Wengi. Wengi mno.
Niendelee kutaja?
Taja tu.
Haya, chukua basi Gamondi ana mashabiki milioni 2. Chama milioni 1 labda, Aucho milioni 1. Hao wangapi hao?
Kwa tunafanya kama mfano huo yani.
Ndio nasema, yani hiyo ni mfano mdogo. Kwa hiyo tafsiri yake nikisema Singida Black Stars ina mashabiki zaidi ya milioni 10 sasa hivi, ni impact pia ambayo imeletwa na huu usajili mpya. Kwa sababu kijiji chote kimekuja Singida Black Stars. Kuna watu wanaipenda Singida Black Stars kwa sababu Miguel Gamondi yuko hapa na kazi yake wanaipenda. Watu wanaipenda Singida Black Stars kwa sababu ya Chama, kwa sababu ya Aucho, kwa sababu ya wachezaji wengine wote. Sasa imagine ukichukua namba yao yote ukijumlisha upate milioni 10. Alafu inawezekana milioni 10 tumejipunja.
Si umesema zaidi?
Ni zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo kwa tathmini ya haraka haraka mashabiki wanaweza kuwa hata milioni 100 kwa sababu huwezi kujua ni wangapi kwa sababu hauna mfumo. Lakini sisi tuna mashabiki wengi na tunaona ile tunaelemewa, kuna muda tunasikia kabisa pressure ambayo tunaipata ambayo msimu uliopita ilikuwa haipo. Kwa hiyo sasa hivi tunaelemewa mambo mengi, watu wana kitu kidogo, simu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna wimbi limeongezeka Singida Black Stars la watu kuipush pia timu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata washabiki milioni 10, zaidi ya milioni 10 na wanaendelea kufurahi kila siku.
Watu wanabisha.
Acha hiyo. Singida Black Stars sasa hivi ni miongoni mwa timu 10 bora.
Wewe ile Africa Soccer Zone ndo wale ulopost ile.
Ile takwimu, sasa kama mtu ana takwimu zake nyingine, wanasema takwimu huwa inapingwa kwa takwimu. Leta takwimu zako wewe. Wale Africa Zone huwa wanafanya research, wanafuatilia ligi mbalimbali, wanakuja wanatoa mkeka wa kuonesha kwamba timu hizi 10 zinafanya vizuri, timu hizi 10 zimepata hiki, vitu kama hivyo, mpaka wachezaji wana rank. Kwa hiyo kama unaibishia hiyo takwimu, lete yako. Lakini mpaka sasa sisi takwimu tuko nazo na tunaziamini 100% ni kwamba tupo kwenye top 10 ya timu ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa. Sasa huko kwenye top 10 ya Afrika unakosa mashabiki milioni 10. Sisi sasa hivi timu yetu kuna wachezaji wanatoka Ghana wamesajiliwa Singida, Nigeria wako Singida, Ivory Coast wapo Singida, wapi sijapataja, Togo huko wapo Singida, Gambia wapo Singida, Kongo.
Kongo.
Jamani, milioni 10. Hivi watu milioni 10 wanaiona nyingi sana.
Wanaichukuliaje?
Yaani nina hoja nyingi za kuthibitisha tuna mashabiki zaidi ya milioni 10. Na watu wasubiri, tukichukua ubingwa mwingine msimu huu tunaweza tukafika hata milioni 50.
Master Gamondi toka tuwe Singida Black Stars. Mechi ya 9 hii nikimhesabia.
Yes.
Nani ameshinda zote? Moja ametoa sare.
Faraja kiasi gani kwa upande wenu viongozi?
Kwa kweli tunafarijika na kuona kwamba mipango yetu inaenda vizuri. Sisi kama uongozi, huu mchoro tuliuchora mapema. Kipindi kile tunachora mchoro wa msimu wa 25-26, kuna watu walikuwa hawatuelewi. Waliona tu Singida Black Stars imemuuza mchezaji Arthur Bada nje JS Kabylie. Singida Black Stars imemtoa bure Jonathan Sowah.
Hiyo bure ndo hawataki sasa hiyo.
Sasa si ndio ukweli?
Kwamba ujue kitu Masanza.
Tutarudi hapo.
Kinyiramba.
Singida Black Stars sijui tumeuza mchezaji huko Sweden au wapi. Watu wakasema nyie mbona mnaua timu? Hawakujua Singida Black Stars tulikuwa na mipango bora zaidi ya msimu huu na tulikuwa tunajua kinachofuata. Kinachofuata Chama huyu hapa, Aucho huyu hapa, Gamondi yuko hapa, mambo yanatuendea vizuri. Na wapambanaji wote ambao wanaitumikia Singida Black Stars. Turudi kwenye huyo wa bure.
Wanakataa Sowah hajatolewa bure.
Watu wanasema Masanza hajui kitu.
Ndio kimepigwa kinyiramba, mabosi yani wenyewe kwa wenyewe.
Achana na huko tu. Achana na huko. Masanza huwa anasemaga jambo hivi linakuja linatokea hivi. Kwa hiyo maana yake ofisini kwao hawamshirikishi vya kutosha. Wakitolea mfano eti kwa sababu nilisema Jonathan Sowah haendi kokote, mbona ameenda Simba. Mimi nirekebishe kauli. Sikusema Jonathan Sowah hawezi kwenda popote. Nilichokisema hakuna timu Tanzania yenye uwezo wa kumnunua Sowah kwa mujibu wa mkataba wake. Na nikawa nasema kila siku dau la Sowah ni dola milioni 1 za Kimarekani ambazo ukizileta kwa shilingi za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2 nukta ngapi huko kwa mchezaji mmoja. Nilithubutu kusema na nasisitiza hakuna timu Tanzania ilikuwa na uwezo wa kununua mchezaji mmoja kwa gharama ile. Hakuna timu yenye bajeti hiyo. Kwa hiyo sikusema kwamba hakuna timu Tanzania ambayo inaweza kumchukua Sowah. Tafsiri yake ni kwamba, je, niulize swali. Sowah amenunuliwa shilingi ngapi?
Hiyo haijawekwa bayana eh?
Sio, haijawekwa bayana. Biashara ya Singida na Simba kwa mchezaji Jonathan Sowah ilikuwa ni mahusiano baina ya mwana Singida na mwana Singida mwenzie.
Hiyo ndo bure hiyo.
Hapakuwa na biashara kati ya timu na timu ya pesa. Na ndio maana na hiyo hatulisemi kwa ubaya, ni jambo zuri sana limefanyika hapo. Yaani Simba katika vitu ambavyo atakuwa tushukuru kila siku asubuhi wa post kwenye peji asante Singida, mchana asante Singida, usiku asante Singida. Ni hilo. Tumewapa mchezaji mzuri kutokana na mahusiano mazuri baina ya mlezi wetu na rais wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kauli yangu haikuwa ya uongo, nilikuwa nafahamu hiyo mahusiano, ndio maana nikawa na jeuri ya kusema hakuna timu Tanzania inaweza kumnunua Sowah kwa sababu tunajua tumemtoa bure. Na tumemtoa bure kwa mahusiano. Sasa hapo ubaya wangu kwa wapi?
Yaani hiyo bure ndo wanaikatalia, yaani hiyo ndo hawaitaki.
Bure ipo. Na hata Ahmed Sulimoja tena kupitia Kishai akasema Masanza hajui kitu, kimepiga kinyeramba.
Yes, kabisa.
Sasa kinyeramba ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo tumuulize Kinyiramba ni
Kinyiramba maana yake ni mahusiano mazuri baina ya bosi na bosi. Wamezungumza bwana, tusaidiane hapa. Mambo bwana sio mazuri. Ndio kinyiramba, lakini sio hela. Hela si wangesema hela shilingi ngapi? Hawawezi kusema, lakini mimi niwapongeze Simba, wamekuwa very professional kwenye yale mahusiano ya kibiashara na tunaona impact yake sasa hivi. Yapo mazungumzo pia yanaendelea kati ya Singida na Simba, siwezi kuyazungumza sasa muda wake bado.
kuhusiana na
Mahusiano ya kibiashara, dirisha dogo linakuja hapa.
kuna mwingine tena wanamchomoa hapo kwenda.
Kama ni sisi ndio tunamhitaji. Kwa hiyo kwa sasa tumeimarika, tuna mahusiano mazuri na tunaamini tutakuwa tunafanya biashara za wachezaji na ndio msingi pia wa timu yetu. Timu yetu mwelekeo wake ni ushindani na biashara. Unajua hata kwenye biashara, wewe kama una biashara yako, unaweza ukaamua hii bidhaa yangu hizi, bidhaa zangu hizi nisipeleke sokoni vizuri, nianze kwa kutoa ofa. Kwa jamani, wale 10 wa kwanza bure. Unampa mtu bure. Akionja anajua kumbe tamu. Anakuja kesho, bwana shilingi ngapi? Ndio biashara zinavyofanyika. Kwa hiyo ile kete ya Jonathan Sowah imefungua milango mingi sana ya kibiashara na kimahusiano kati ya Singida Black Stars na Simba, na ndivyo ambavyo klabu za kisasa zinafanya.
Tumeshuhudia mbungi ya kibabe kweli kweli. Jana nilisikiliza makocha wa timu zote mbili, kwa maana Salum Mayanga wa Mashujaa pamoja na Miguel Gamondi wa Singida Black Stars. Walisema gemu itakuwa ni tafu na kila mmoja anamheshimu mpinzani mwenzake. Ndicho ambacho tumekiona siku hii ya leo. Tuambie upinzani ambao umeuona, lakini mkafanikiwa kushinda goli 1-0. Elvis Rupia.
Ilikuwa ni mechi ya kuheshimiana kati ya Singida Black Stars na Mashujaa FC. Na heshima hiyo ilianza kwenye mechi ya kirafiki ambayo tuliwahi kucheza hapa kabla ligi haijaanza, tena uwanja huu wa KMC, na matokeo yalikuwa sare kwenye mchezo ule.
Kwa hiyo walichozungumza walimu ni sahihi 100%. Tumeona namna ambavyo wachezaji wote pande zote mbili walikuwa wanacheza mchezo wa kiungwana. Of course kuna ile kugongana gongana ni kawaida, game ni tough, lakini tuwapongeze Mashujaa, wametupa kipimo kizuri, wametuonesha maeneo ambayo tunaweza kuyafanyia kazi, kwa sababu mimi sio mtaalamu, ila tu nilikuwa naona tunatengeneza nafasi nyingi tunashindwa kuzibadilisha kuwa magoli, na tukabadilisha nafasi moja pekee ya Elvis Rupia. Ni kitu ambacho hata Miguel Gamondi kocha wetu mkuu amekiona na anarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi, kwa sababu ligi sasa hivi inaenda kwenye mapumziko. Kwa hiyo tunaporudi baadaye, ligi itakaporejea, basi tunatarajia kuwa na mabadiliko makubwa sana kiuchezaji.
Na Rupia bado anawaka.
Elvis Baranga Rupia. Rupia huhitaji maneno mengi kumwelezea. Alichokifanya leo ndicho ambacho anakifanya mara zote. Ulipita tu, kuna upepo ulipita msimu dirisha dogo pale katikati, kuna kimbunga kilipita pale, Rupia akawa kama haonekani hivi, lakini huyu Rupia sisi tunamjua na ndo tuliyemsajili huyu. Tunafahamu ubora wake tangu alivyokuwa timu ya polisi ya Kenya, na tulimleta Singida Black Stars kwa faida, tukijua kwamba ni mchezaji, ni goal poacher. Rupia ni X factor. X factor ni mchezaji ambaye muda wote anakupa matokeo, anaweza kuamua mechi. Elvis Rupia ni X factor, na kwenye mchezo wa leo X factor wetu ni Elvis Baranga Rupia. Ameshinda goli la ushindi hapa na amechukua tuzo yake ya man of the match. Ameanza vizuri msimu.
Bwana yule Gego inabidi tuje tupate muda maalum wa kumzungumzia, lakini kwa uchache kidogo.
Msanii Mbosso ana nyimbo yake moja anasema kurasa nini? Nyie hamjui muziki?
Pido muimbie Masanza kidogo. Pido yumo kijana wangu napomkubalia.
Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia. Nikimsema nimuelezee Gego nitatukana na nitafungiwa na bodi ya ligi.
Kwa sababu gani?
Ana utamu, ana ubora wa ambao haumithiliki. Yaani hata nikisema nianze kuelezea kwa kweli tutamaliza muda. Gego ni miongoni mwa vijana wetu ambaye anatupa furaha. Akicheza nafasi yoyote ambayo anapangwa katika majukumu ya dimba la kati, anafanya ipasavyo. Mechi ya Rwanda tulicheza na Rayon ile ya kwanza, majukumu ya Gego yalikuwa ni kukaba. Typically kukaba. Yaani Gego aliambiwa na Gamondi, sikia kijana wangu, nikabie watu hii mechi, shughuli nyingine ziache.
Akaba kweli.
Alikaba mwanzo mwisho mpaka anaondoka uwanjani. Mechi iliyofuata tumecheza na Rayon Sports pale Azam Complex Chamazi. Gamondi akamwambia, sasa kijana wangu nakubadilishia majukumu, nenda katengeneze nafasi za kushambulia. Ukiangalia movie ya goli lililopatikana lile kwenye goli la kwanza kwenye mchezo wetu, ile movie ya goli
Pasi moja matata sana.
ilianzia kwa Gego. Alitoa pasi fulani,
Mpaka zakazakazi kaisifia nimeona.
alipewa jukumu la kutengeneza mashambulizi, akatengeneza shambulizi la goli. Huyo ndio Idi Khalid Gego. Ni mchezaji ambaye anatupa raha sana. Na tunajua sasa hivi wachezaji wetu wanapoonesha show vizuri tu kidogo, zinaanza hodi hodi za hapa na pale.
Kwa tayari kuna hodi hodi za kumtaka Gego.
Ilikuwepo msimu uliopita, tukasema kijana bado ana project na Singida Black Stars, hatukuwa kwenye mudi ya biashara. Lakini msimu huu ikitokea kuna biashara kubwa, na nitajaribu kuongea na ofisi ya mtendaji mkuu tujue sasa hivi thamani ya Gego ni shilingi ngapi kwa mujibu wa mkataba. Nikiipata hiyo nitakuja kuwaambia Kishaitv exclusive kwamba anayemtaka Gego thamani yake ni hii hapa. Na huyu hatumtoi bure.
Gego atolewi bure.
Kwa ni mchezaji mzuri of course. Tukisema tumzungumzie hapa nitakuja niongee matusi, bodi ya ligi nifungie bure.
Bila shaka shughuli zenu za Dar es Salaam zimekwisha sasa. Singida Black Stars mnarejea Singida ama ni vipi?
Ya, ratiba yetu ya mwezi wa 9 imekamilika rasmi leo hii tarehe 30 kwenye mchezo wetu wa pili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa. Na tafsiri yake ni kwamba kwa hivi karibuni hatuna tena ratiba nyingine yoyote hapa Dar es Salaam mpaka tarehe 30 nyingine. Leo tarehe 30. Tarehe 30 ya mwezi wa 10 ndio ratiba yetu ya kuwa Dar es Salaam itarejea na tutacheza na Azam FC. Mechi hiyo.
Ungi ya kibabe hiyo.
Hiyo mechi.
Mungu aniweke.
Sasa hiyo muda wake wa kuizungumzia bado. Lakini kilichopo mbele yetu sasa hivi tunaondoka jijini Dar es Salaam. Kwanza tunaushukuru katika kipindi ambacho Singida Black Stars inaishukuru Dar es Salaam kwa dhati kutoka moyoni. Ni kipindi hiki. Dar es Salaam imetupa kombe.
La kwanza la kihistoria katika uwanja huu ambao tumeukanyaga hapa, uwanja wa manispaa ya Kinondoni, uwanja wa serikali, uwanja ambao unahudumiwa na kodi za wananchi wa Tanzania, ukanda huu wa Kinondoni. Maana kuna watu wanataka kusikia kuchukua sifa za jumla jumla.
Ambao na
Kwa hiyo tunawashukuru sana wana Dar es Salaam kwa baraka zao na hatimaye tumepata kombe letu la kihistoria. Tunaondoka Dar es Salaam na kombe letu. Kwa wale ambao hawakupata fursa ya kulibeba kombe au kuliona au kuligusa na kulichumu na kupiga nalo picha kwa Dar es Salaam, fursa hiyo labda wakati mwingine, lakini kombe likiondoka hapa alirudi. Linarudi nyumbani kwake kwenye makazi ya milele pale Singida. Sasa ratiba iliyoko mbele yetu, tuna timu inaondoka hapa tarehe 3. Hizi siku mbili ni mapumziko. Tarehe 3 timu itafanya safari ya kurejea nyumbani Singida. Sasa utamu ndio uko hapo.
Nipe.
Tumepanga kufanya tamasha kubwa la kihistoria. Mbona unashtuka?
Yaani ndajiweka sawa.
Kuna watu wanaanza kujisaulisha kama Singida ni mabingwa. Sasa tunaenda kuwakumbusha. Tunaenda kufanya tamasha kubwa la kihistoria la mapokezi, lakini pia kushangilia kombe letu la kwanza.
Hiyo
Tutafanya kwa ukubwa ule ule.
ule ule ukiwa na maana gani?
Ukubwa tamasha ni kubwa, nini kombe ni kubwa ili jeni.
Yaani kwamba ule ule, yani kama vile mzoefu Masanza wa makombe la kwanza, ili Masanza anajisahau.
Nachokisema tutafanya kwa ukubwa ule ule unaolingana na hadhi ya kombe.
Sawa.
Yani ili kombe lina hadhi kubwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo watu walijisaulisha kama Singida tumebeba kombe la kimataifa. Tunaenda kufanya sherehe kubwa sana ya mapokezi, lakini pamoja na kushangilia kombe letu. Lakini pia kuwakata kiu mashabiki wa Singida Black Stars ambao wanalisubiri kwa hamu kombe hili, na hatuwezi kurudi kimya kimya nyumbani. Tunataka twende tuwaoneshe kwamba tumekuja kuvuna Dar es Salaam na tulichokivuna ni hiki hapa.
Hiyo tarehe 3 sasa.
Kwa hiyo tarehe 3 tutapiga paredi kuanzia Manyoni.
Sawa.
Manyoni pale ndio unaingia Singida kama unatoka huku mjini. Ndio mwanzo wa Singida pale. Tutapiga pale, tutaenda mpaka Itigi. Itigi pale kwa mheshimiwa makamu wa mwenyekiti wa timu yetu Yohana Msita ambaye anagombea ubunge sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki. Na sisi tuwe na viongozi kwenye uwakilishi wa kitaifa. Tutaenda pale kumuonesha zawadi ya ubingwa ambao tumeupata kombe letu na kuwashukuru pia wana Singida ambao wako pale Itigi. Safari itaendelea mpaka Singida mjini, makao makuu ya timu yetu. Tukifika huko tutapumzika siku hiyo baada ya mapokezi. Hayo mapokezi ni makubwa, zinakuja huko pikipiki, gari zinakuja kutupokea. Wana Singida wameshajichanga, wanataka kuja kutupokea kwa heshima. Kwa hiyo tutalibeba kombe letu, tutatembea nalo pale mpaka nyumbani. Tutakuwa imeshaingia jioni, tunaenda kupumzika. Kesho yake tarehe 4 ndio siku ya sherehe yenyewe.
Tarehe 4 hiyo.
Tumepanga kufanya mambo makubwa sana siku hiyo. Tutalishangilia kombe letu kwa nguvu kubwa bila stress, kwa sababu tuna mapumziko, hatuna mechi, hatuna nini. Kwa Gamondi na vijana wake pamoja na uongozi wa Singida Black Stars unaenda kulishangilia kombe letu na watu wetu wa nyumbani Singida. Sasa niwaambie wana Singida, hii shughuli inaweza ikawa live kupitia vyombo vya habari, ikawa live kupitia Azam TV na Kishai TV na kwingineko. Kila mwana Singida tunataka apige picha na kombe. Yaani kama wewe ni Singida Black Stars au mwana Singida, umezaliwa Singida, unaishi Singida, jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unapiga picha na kombe. Yaani huo ndio utambulisho. Tutajuana wewe ni mwenzetu umepiga picha na kombe. Hiyo tarehe 4 kutakuwa na burudani nyingi, tutatoa mfululizo wa matukio hivi karibuni, lakini tunatarajia kuleta wasanii wakubwa wawili wa kushangilia nao.
Kutoka hapa hapa.
Mazungumzo yanaendelea, sitawataja, ila mmoja wapo ni msanii anayependwa sana na Gamondi.
Mtoto
Mazungumzo yanaendelea.
kauta, mtoto kauta. Hiyo eh?
Tunaendelea na mazungumzo kuleta wasanii. Gamondi anapenda wasanii wengi.
Hiyo ndio pendwa sana hiyo. Au mnaniambiaje jamani? Si ndio?
Kwa mambo yakienda vizuri, tunataka msanii huyo aje afurahi na kocha wetu, aje afurahi na wachezaji wetu, aje afurahi na wana Singida. Iwe ni siku ya kukumbukwa. Ndugu yangu Kishai TV, najua mtakuwepo.
Mapema sana inshallah.
Tusimalize uhondo. Nyewe tutaendelea kupeana updates, lakini zimebaki siku chache. Tunaenda tukashangilia ubingwa, na hii inaenda kuwa ni replacement hii sherehe. Tunaenda ku replace sherehe yetu ya Singida Big Day ambayo msimu huu hatukuifanya, tuliahirisha kwa ajili ya CECAFA na hatimaye tumepata kombe. Kwa hiyo wana Singida walionuna kwamba Big Day haipo, waliosikitika wakaumia, tunarudi nyumbani tukiwa na furaha kubwa pengine kuliko ile ambayo tungekuwa nayo msimu huu.
Kila la kheri.
Asanteni sana.